Yo, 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 what's up? Karibu sana katika channel yako pendwa ya Elly Media. Elly Media, sisi tunachofanya ni kuunlock zile info zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kama huja subscribe utakuwa umechelewa kiasi fulani, lakini sio sana. Kwa hiyo bonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo ni mekundu, ili tukiwa tunaachia kazi kali, tukiwa tunaachia info, tukiwa tuna unlock info na kuwa mtu wa kwanza kuzisoma. Natumai kabisa wewe ni mtazamaji mzuri wa BSS au tunaifahamu kama Bongo Star Search, ambalo limekuwa ni shindano kongwe kabisa hapa Tanzania, ambalo limekuwa likisaka vipaji tofauti tofauti na limeweza kutoa vipaji tofauti tofauti hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Wasanii walio wengi wameweza kupitia kule BSS na kuweza kutoboa katika mipaka ya Bongo. Kwa mfano akina Peter Msechu wote wametokea BSS, akina Kara Jeremiah walikuwa wanashinda BSS ndio that. Na kila mtu anafahamu kabisa kwamba huu ni msimu wa BSS upo unaendelea mikoani. Ilipita Dar es Salaam ikachukua watu, ilipita Arusha ikachukua watu na mikoa tofauti tofauti, lakini ilikuwa imefikia katika level ile ambayo wanachukuliwa watu 20 ambao ni cream, watu 20 ambao wana ubora wake, na ndio that. Na tunafahamu kabisa kwamba wamekuwepo majaji tofauti tofauti ile la BSS, ambapo unamkuta Madam Rita, unamkuta sometime Dully Sykes au Lady Jaydee, unamkuta na Master J. Wamekuwa wakifanya poa kabisa, lakini Watanzania wengi wameweza kushtushwa na hii taarifa ambayo imedaiwa kwamba kijana fulani ambaye anasumbua sana katika BSS ambaye anajulikana kwa jina la Hamisi, yani kijana fulani ambaye hapigi pamba wala nini, lakini kipaji chake kinamfanya aonekane ameshine sana kutokana na kwamba ni kijana mwenye uwezo wa kutumia gitaa, ni kijana mwenye sauti kali na amekuwa akitembea sana na zile nyimbo za slow na zile nyimbo za zamani, mpaka kuna siku moja katika shindano hili ameweza kumtoa machozi yule ambaye ni mkurugenzi mkuu ambaye anajulikana kwa jina la Madam Rita. Watu wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba huyo dogo inabidi arudishwe katika ile top 20 kwa sababu ni dogo ambaye anafanya mambo poa kabisa. Watanzania wengi wamepiga kelele katika mitandao ya kijamii akiwemo mastaa tofauti tofauti, na star ambaye aliweza kupiga ile kelele ni Mwana FA pamoja na waziri Hamisi Kigwangalla aliweza kupigia kelele kwamba huyo dogo inastahili arudi kwa sababu ni mtu mwenye uwezo mkubwa, na mpaka alifikia hatua ya kumtoa machozi yule ambaye ni mkurugenzi ambaye anajulikana kwa jina la Madam Rita Paulsen all the way from BSS. Watanzania wengi wamepiga kelele na kusema kwamba kama dogo hatarudishwa BSS itaonekana ni shindano ambalo lina watu wake ambao wanakuwa wamepangwa, na ikumbukwe kabisa kwamba BSS waliwahi kumkataa msanii ambaye anafanya poa kabisa ndani na mipaka ya nchi. Anajulikana kwa jina la Harmonize. Harmonize aliwahi kukataliwa na mastaa kibao ambao sasa hivi wanafanya poa kabisa waliwahi kukataliwa katika jukwaa hilo la BSS, yani waliwahi kukataliwa kwamba wana kipaji na sasa hivi wanaonekana kabisa wanaweza na wanafanya mambo poa kabisa. Lakini Madam Rita Paulsen ameweza kujibu umma, ameweza kuwajibu Watanzania kwamba yule dogo amerudishwa rasmi kwenye kile kinyang'anyiro cha BSS. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Madam Rita alisema baada ya watu kumuuliza kwamba yule dogo yuko wapi ambaye imemuondoa anajulikana kwa jina la Hamisi all the way from Dar es Salaam Tanzania, alijibu hivi: yupo sana tu, he had to go to do his exam za form 4 but yupo kambini. Aliweza kudhibitishia umma kwamba yule dogo sio kwamba ametolewa, bado anaendelea kusurvive katika kambi, lakini kitu ambacho kilimfanya asiweze kuingia katika top 20 ni kwamba alikuwa akikabiliwa na mitihani, lakini ameweza kutoa nafasi kwa Watanzania kwamba njia rahisi ya kuweza kumrudisha dogo ni kumpigia kura, kwa sababu wamebakizwa watu wawili nje ya top 20. Kwa hiyo ni kitendo cha kumpigia kura Hamisi aweze kurudi katika ile top 20, ni kumpigia kura ndio kutamwezesha Hamisi aweze kurudi rasmi. Rita kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kudhibitisha kabisa kwamba dogo bado anaendelea kusurvive kambini na watu wengi wameweza kufurahishwa na kipaji cha huyo dogo. Kama hujabahatika, hebu pita katika zile kurasa za BSS uweze kuona ni jinsi gani dogo ana kipaji. Amekuwa akiimba nyimbo tofauti tofauti za kina Rayvanny, nyimbo za kina Bushoke, wasanii wengi ambazo zimekuwa zikifanya poa kabisa. Wewe fanya yako ku like, kushare na kusubscribe. Boom shakalaka.